Tuko hapa katika viwanja vya Stopover, tunaendelea na zoezi letu la Ardhi Clinic ambalo lilianza tarehe 10 na linatarajiwa kuisha tarehe 24 mwezi wa pili. Katika zoezi hili shughuli mbalimbali zinafanyika kama utoaji wa hati, utatuzi wa migogoro na utoaji wa elimu ya sheria za ardhi na masuala mbalimbali ya ardhi. Mpaka leo tuko siku ya 10 ya zoezi hili. Baadhi ya shughuli ambazo tumezitekeleza mpaka sasa, tumepokea wananchi mbalimbali ambao wamekuja kupata huduma mbalimbali katika zoezi la kliniki. Mpaka siku ya leo wananchi 1,074 wamehudhuria katika zoezi hili, na katika wananchi hao 1,074 waliohudhuria katika zoezi hili, wananchi 771 wamefunguliwa majalada kwa ajili ya utoaji wa hati, wakati wananchi 652 wamepata hati miliki. Lakini kwa upande wa utatuzi wa migogoro ya ardhi tumepokea malalamiko au changamoto mbalimbali za ardhi 83. Katika changamoto hizo za ardhi tulizopokea 83, changamoto 52 tumezipatia majawabu. Msisitizo wangu huko kwa wananchi ambao hawajafika kwenye viwanja hivi, wafike wakiwa na namba zao za viwanja, wawe na fomu za kisheria, wahakikishe wawe wamepata fomu namba 19, wawe wamepata fomu za mipaka, kiapo, wawe wana mikataba ya namna walivyopata maeneo yao. Lakini cha zaidi, hatumilikishi mwananchi ambaye asiokuwa na namba za NIDA, kwa sababu umilikishaji wote unafanyika hivi sasa unafanyika kwa namba za NIDA, na kama sheria inavyotaka ni kwamba mwananchi mwenye haki ya kuweza kumilikishwa ni Mtanzania. Mtu ambaye akiwa sio Mtanzania haruhusiwi kisheria kumiliki ardhi ya Tanzania. Ndio maana tunatumia kitambulisho cha NIDA kama moja ya nyaraka muhimu sana katika umilikishaji wa maeneo haya.
Na kasi tunaona nzuri imefufuka. Sasa kwa naomba ombi letu sisi wananchi wengi, hata sehemu nyingi ni vizuri kuwa na sehemu kama hizi, wananchi wanakuwa ni vizuri na wanaongea, ni rahisi na karibu kuja, hawatumii nauli walio wengi, wanatembea wanafika, wanapata huduma, wanaenda. Alafu pili, inarahisisha kugundua kosa lilipo. Unaweza kufika, unajua unapata hati, unakuta kumbe hujasajiliwa. Kwa hiyo unaelekezwa nenda pale kajisajili, baadaye unaambiwa kesho njoo fuatilia hati yako. Na kufuatilia hati ni siku 3, lakini ikiwa ni ofisi iko mbali unaenda hata mwaka mzima kufuatilia hati. Lakini staili hii inafupisha, na nikitoka hapa naenda kazini, na simu nimetoka kazini nimekuja hapa. Kwa hiyo naomba tu huduma iendelee na wananchi wahamasishwe waweze kuja kwa na wenye viti wafanye hilo zoezi kusaidia wananchi kufika kwa wakati. Asante.